Hii ni Usichokijua, na leo tunakwenda kumwangalia Scott Storch na mimi ni Morris Samson. Scott Storch ni mtayarishaji nguli wa muziki aliyefanya makubwa kupitia kazi yake na kupata umaarufu mkubwa, na hii ni kutokana na upekee ikiwemo uwezo mkubwa wa upigaji wa kinanda. Storch yeye alizaliwa mnamo wa tarehe ya 16 Disemba ya mwaka 1973 na alianza safari yake ya muziki kama mpiga kinanda wa kundi la hip hop lililofahamika kwa jina la The Roots. Na ndani ya kundi hilo Bwana Scott aliweza kuchangia mchango mkubwa sana, hasa katika albamu yao ya kwanza iliyoweza kufahamika kwa jina la Organics. Na baada ya muda Storch alijikita zaidi katika utayarishaji wa muziki, na hapo ndipo ukubwa na uwezo wake uliweza kujulikana ulimwenguni kote. Na hiyo ni baada ya kufanya kazi pamoja na kushirikiana na wasanii wakubwa kama vile Dr. Dre, 50 Cent pamoja na Justin Timberlake na wengine wengi. Lakini usichokijua, Storch ni mmoja wa watayarishaji wa muziki waliozalisha midundo ya nyimbo nyingi maarufu ikiwepo Still ya Dr. Dre pamoja na Snoop Dogg, LEAN Back ya Terror Squad featuring Fat Joe na Rema, pamoja na Candy Shop ya 50 Cent featuring Oliver, ikiwemo Run It ya Chris Brown na nyingine nyingi. Na hapo Bwana Scott alipata mafanikio makubwa sana, na katika kilele cha mafanikio yake Storch alihesabiwa kama mmoja wa watayarishaji muziki tajiri zaidi duniani, kwani alikuwa na utajiri wa zaidi ya dola milioni 70, lakini aliharibu sehemu kubwa ya fedha hizo kwa matumizi mabaya na yasiyo lazima. Scott Storch kwa sababu hizo aliweza kufilisika baada ya kutengeneza mamilioni ya fedha kupitia kazi zake za muziki. Na inasemekana matumizi ya kifahari pamoja na matumizi yaliyopitiliza ya madawa ya kulevya ikiwemo starehe ndiyo iliweza kumshusha hasa katika kipindi cha mwaka 2009. Kwa kupotea kwake katika gemu na muziki kutokana na starehe na matumizi mabaya ya fedha, wakati huo Scott Storch aliweza kurudi tena kwenye muziki na kuanza kutayarisha tena muziki huku akifanya kazi na wasanii wachanga na kurejesha tena jina lake katika tasnia ya muziki. Na hiyo haikuwa kazi ngumu kwa Bwana Scott ya kurudi kwake, kwani Scott yeye ana mtindo wa kipekee wa kinanda kwenye biti zake, kitu ambacho kinamtofautisha na watayarishaji wengi wa muziki, kwani midundo yake ina ladha ya classic piano inayochanganywa na biti kali za hip hop pamoja na R&B. Na hii ni Usichokijua kuhusu Scott Storch, na nilikuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson, na kuambia acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.